Ni vizuri kwenda chap chap. Haleluya.
Amen.
Niwakaribishe wageni kwa jina la Yesu. Tena kila mtu amsalimie aliye jirani yake. Mwambie Isaac Laiza anakusalimu kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Leo ndio jina langu, nasubiri Yesu anitaje naingia mbinguni, na ni baraka kuitwa duniani. Haleluya. Basi kama kuna mtu anamtukuza Mungu kwa neno la ushuhuda, ni vizuri asimame ashuhudie.
Amen.
Amtukuze Mungu kwa neno la ushuhuda. Tukuze Mungu kwa yale anakutendea kila siku. Karibu sana mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Naitwa John Fabiano Mfoi.
Ndio John.
Namshukuru Mungu sana kwa madhabahu hii.
Amina.
Imekuwa ikinilea katika huduma yangu, lakini pia nimemuona Mungu kupitia madhabahu kwa sababu nilipata changamoto, tulipata msiba wa Malvin, tukapata wa kwangu pia.
Pole sana.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya maombi, na katikati ya misiba yote tumemuona Mungu kwa sababu ametutia nguvu katika kila hali.
Amen.
Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya kazi yangu inaendelea vizuri kabisa, hasa kule Iringa.
Amen.
Mungu amezidi kunionekania na kazi inazidi kuongezeka, na Mungu amenipa timu ambayo inafanya kazi hata pale ambapo nakuwa sipo.
Amen. Ndio.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili hiyo. Namshukuru sana Mungu maana nimemuona na naona kabisa kazi inafanyika kwa viwango vingine vikubwa zaidi.
Amina.
Namuona Mungu kazi inafanyika kwa viwango vya juu.
Ndio.
Na namshukuru zaidi Mungu, mimi pamoja na Mekaville tumechaguliwa kwenye usimamizi au kwenye uandaaji wa tuzo za uthubutu za mwaka 2026 tukiwa kama media partner. Tunamshukuru sana Mungu maana
Mpe Yesu makofi kwa hiyo point. Na wewe ukateuliwe kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu. Jicho la uteuzi likuone zaidi kwa jina la Yesu. Geukia jirani yako mwambie uteuliwe na wewe kwa jina la Yesu. Na ifike kwako kwa jina la Yesu. Ehe.
dalili za awali kabisa nimeziona. Mwambie jirani yako dalili za awali za uteuzi nimeziona.
Ndio. Ndio.
Mama Bella, unajua mimi ni nani kama naitwa DC mtarajiwa, DC popote.
Hey.
Kwa uteuzi umeshaanza.
Hallelujah.
Uteuzi umeanza, mko na DC na sasa hivi anajipanga kukaa mbele.
Ndio.
Mkiona shati halijakaa vizuri mnikumbushe DC nisiaibike. Namshukuru sana Mungu kwa sababu hii madhabahu imenilea na ninamuona Mungu kabisa, kwa sababu unapoenda unakutana na kibali sio cha kawaida, ni kibali kikubwa.
Ndio. Amen.
Tulikuwa vikundi vingi, watu wengi, lakini zilikuwepo media kubwa nyingi. Kwa ubora wa kazi ya mikono ya Mekaville tukaonekana tunafaa, na wepesi na haraka yake tukaonekana tunafaa.
Ndio. Hebu ongeza makofi basi ya shangwe. Kama utaninyima mwaliko kwako, kama utaninyima zawadi yako, kama utaninyima fungu lako la 10, kama utaninyima sadaka yako, kama utaninyima kicheko chako, lakini shangwe na vigelegele usininyime. Yerusalemu usininyime. Ehe.
Na wakati tunaambiwa tulichukulia ni washikaji vijana wenzetu, lakini tulipofika pale kwa mara ya kwanza nilikuwa tu sina kamera, yani nilitaka nipige picha na Joel Nanauka, waziri wa ofisi ya Rais vijana, kazi na vijana.
Ndio. Ndio.
Yes, namshukuru sana maana kupata nafasi kwa waziri sio jambo dogo, na nimeshaanza kuona fursa.
Sio dogo.
Kwa hiyo siachi kumtolea Mungu, siachi kutumika madhabahuni, maana ninajiona mbele.
Ni kibali kikubwa. Amen.
Kila siku tumekuwa tukiambiwa na watumishi wa Mungu hapa madhabahuni, AJ Plus na kuona mbali. Sasa ile mbali mimi nilikuwa sielewi ni ya namna gani, ila sasa naanza kuielewa vizuri.
Unaanza kuielewa sasa.
Kwa hiyo namuomba Mungu sana azidi kunipa kibali na maombi ya hapa.
Ndio.
Nisiwe muongo, sina ratiba ya kurudi nyuma wala kukaa pembeni kwenye maombi.
Amen.
Naomba Mungu anipe kibali cha kuendelea.
Pe Yesu makofi ya shangwe. Simama kidogo usiende, simama kidogo. Karibu mama, simama upande huu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabla hujaendelea mama, ngoja kidogo, kuna neno la mtu huyu. Sogea kidogo mbali kidogo ili nipate kukuambia. Bwana asifiwe sana. Lakini naona kama karibu katika kila hatua. Karibu kila nini? Hatua ambayo unafungua kwenda mbele, hata kwenye hiyo uteuzi jina linaingia, alafu adui naye yuko hapo karibu. Karibu kila hatua. Karibu kila nini? Adui yuko wapi? Kuna maombi ambayo umefanya ya siku 3. Imemsogeza adui mbali, lakini ninavyoongea sasa bado anafanyaje? Anakaribia.
Tutakachofanya wiki ijayo tukirudi kutoka Kyela, tuungane pamoja kuomba siku zingine ngapi? Ili hawa ninaowaona nisiwaone tena. Kanisa tuseme amen. Wanaoonekana wasifanyeje? Mungu akamwambia Musa, nenda kawaambie wana wa Israeli, wa Misri unaowaona hautawaona tena. Baba, asante kwa sababu ya mtumishi wako. Hata hao wanaoinuka hawatainuka tena. Upinzani unaosimama usisimame tena. Kikwazo kinachokuja kisije tena. Sura nayoiona nisione tena, katika jina la Yesu. Hatua zake zikafike malengo yake, zikafike faida yake, zikafike baraka zake, katika jina la Yesu ukafanikiwe. Pe Yesu makofi kwa ajili yake. Karibu mama. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kiukweli namshukuru Mungu kwa kibali cha uhai mimi na familia yangu.
Ndio.
Lakini mbali na yote nashukuru pia kuwaona wote familia nzima wazima, maanake Jerusalem ni familia.
Ni familia.
Mimi nina ushuhuda ambao siku zote naishi nao na unaendelea kuishi kwenye maisha yangu na unaendelea kutokea.
Ndio. Ndio.
Ninachomshukuru Mungu mimi ni kwa kunipatia kibali katika kazi. Mimi nadhani wananijua AJ, niliingia, kuna kampuni niliingia wanaifahamu, lakini katika ile kampuni sijui ni nini Mungu anafanya kwenye maisha yangu, kwa sababu kwa muda mfupi sana nilipandishwa cheo.
Ndio. Ndio. Ulipandishwa cheo.
Yes, nikawa
Pe Yesu makofi. Bila wivu mwambie jirani yako na wewe kapandishwe cheo. Amen.
marketing manager wa kampuni.
Marketing manager.
Yes, nilianza kuwa HR, nikaja kuwa marketing manager, lakini mwisho wa siku kwa upande wangu tu nilikuja nikaona niingie kwingine kwenye kampuni nyingine.
Ndio. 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 Ndio.
Nikaja nikaingia tena kwenye kampuni nyingine ambayo hiyo kampuni ilikuwa ikinihitaji mimi. Nilivyoenda nikasaini mkataba kwa haraka haraka, walinilazimisha kusaini mkataba yani kwa haraka.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati nasaini ule mkataba moyo wangu ulikuwa unaniambia sio kampuni unayoitaka. Kwa hiyo nikasaini ile mkataba, wakati ile kampuni ambayo nilikuwa na future nayo ikaja kunitafuta. Wakati tayari nishasaini mkataba wa kampuni.
Wa kampuni nyingine.
Yes. Nikawaza, nikaingia magotini nikamwambia Mungu, sasa umeniletea kile ninachokihitaji.
Nisaidie sasa. Ndio.
Nafanyaje? Na nishasaini mkataba. Lakini Mungu alinisaidia.
Amen.
Niliweza kuvunja mkataba na walinielewa, lakini wakaniambia hata kama unavunja mkataba kwetu sisi bado tunakuhitaji.
Ndio. Ndio.
Wewe utakuwa unafanya kazi na sisi, utakuwa ukitoa oda zako kila kitu sisi tutakuwa tunakupa commission.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimebaki kwenye kampuni mbili. Hii kampuni nilikuwa na future nayo kweli, nikaenda nikafanya interview vizuri, wakanikubali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ninachomshukuru Mungu zaidi, nazidi kushangaa sana.
Amen.
Kwenye kampuni nina miezi miwili, kampuni mpya niliyoingia.
Miwili toka uajiriwe.
Yes. Lakini jana niliitwa kikao na viongozi wangu, ni kampuni kubwa.
Ndio.
Tuna deal na transportation, tuna deal na bandari kavu, tuna deal na production, ni kampuni kubwa inayofahamika.
Ndio. Kubwa.
Viongozi wakaniita ofisini wakaniambia tunakuhitaji juu.
Ndio.
Nikaenda, hamwezi amini mimi nina miezi miwili kwenye ile kampuni.
Miwili tu.
Ila jana ndo niliteuliwa tena kuwa marketing manager wa kampuni.
Hebu piga kelele, sema unstoppable speed. Sijasikia, sema unstoppable speed. Makofi basi sio na wivu.
Kweli sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu, sio kwa chochote zaidi, ni kwa Roho wa Bwana.
Sio kwa nguvu zako, ni kwa Roho wa Bwana, sema Bwana.
Amina.
Haleluya. Amen. Ubarikiwe sana. Sasa nataka uso wako niondoe giza, uendelee kuwa na hiyo kibali, uendelee kuwa na hiyo kibali mbele ya bosi wako, mbele ya wafanyakazi wenzako, mbele ya kampuni zingine. Uwe na kibali, kila atakayeona upaa wa uso wako akukubali. Hicho kibali kilichokufikisha hapo ulipofika, isonge mbele, ipenye, uende nayo kwa jina la Yesu. Kama Esther alipata kibali, na wewe uwe nayo kwa jina la Yesu. Watu wote piga kelele useme amen. Mungu akubariki, Mungu akubariki binti yangu. Haleluya. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi nimshukuru Mungu sana kwa matendo makuu ambayo ameyafanya kwenye maisha yangu.
Ndio. Ni vizuri waambie jina lako, najua.
Amen.
Ili wakujue.
Kwa majina naitwa Ibrahim Elias Mchao.
Ndio.
Ni mkurugenzi wa kampuni ya More Than Smart.
Amen. Hebu sema more than smart.
Amen.
Maana yake nini? Hebu tuambie, hapa wasungu sio wengi.
More Than Smart ni zaidi ya kiwango.
Ni zaidi ya kiwango. Haleluya.
Wiki mbili zilizopita
Ndio.
nilipitia kwenye changamoto kidogo ya kuumwa.
Ndio.
Nilikuwa nina malaria pamoja na mchafuko wa damu.
Ndio.
Jumapili iliyopita sikuja ibadani kwa sababu Jumamosi nilikuwa nipo kidogo kwenye hali mbaya.
Hali mbaya.
Ndio. Lakini kitu ambacho naweza kuambia ndugu zangu, maombi ya kila siku ya grupu yanasaidia sana.
Ndio. Yanasaidia sana.
Kama utapata muda.
Mwambie jirani yako ili asikie. Mwambie maombi ya kila siku yanasaidia sana. Kwa hiyo jiunge na uwe unaomba.
Amen. Kama unapata muda, hebu jitahidi sana uwepo kwenye yale maombi.
Ndio.
Kwa sababu
Pe Yesu makofi.
ni maombi ambayo yanavusha sana na ni maombi ambayo yana nguvu sana.
Ndio.
Mimi nilikuwa nipo kwenye hali mbaya sana. Kiukweli ni hali mbaya kwa sababu ilifikia stage mpaka nilitumia dawa za malaria lakini hazikusaidia chochote. Yaani ni kama ugonjwa ulizidi.
Hazikusaidia.
Nilimpigia daktari, daktari akaniambia inaonekana dawa ulizozitumia zina sulfa na sulfa inakuaffect wewe. Na kweli ile siku nilikuwa ninaumwa kichwa sana.
Ndio.
Sijawahi kuumwa kichwa kama kile toka nimezaliwa. Nilikuwa ninaumwa sana. Nilivyompigia akaniambia fanya mpango uje haraka sana.
Ndio.
Nilivyofika niliandikiwa drip, nikawa nimetundikiwa drip na sindano kidogo, nikasikia afadhali.
Ukasikia afadhali.
Ndio, lakini niliwashirikisha watumishi wa Mungu, Zakayo pamoja na watumishi wengine, tulifanya maombi sana, yani baada ya maombi tu nilisikia nguvu mpya.
Ndio. Ndio. Ukasikia nguvu mpya.
Amen.
Pe Yesu makofi ya shangwe.
Hii wiki ambayo ndo inaisha leo, si toka Jumatatu sikuingia kazini kabisa, nilianza jana.
Ndio.
Yani jana ndio nilianza, ndio.
Jana ndio ukaanza kazi.
Ya, kwa sababu mwili ulikuwa hauna nguvu kabisa na nilikuwa na hali mbaya sana.
Pole sana. Mwili mdhaifu.
Ndio. Majuzi kaka yangu Benja alikuja kunitembelea, na siku ambayo alikuja kunitembelea nilipata tatizo lingine jipya. Nilikula chakula nikawa nasikia maumivu makali sana ya tumbo. Sana, yani ni maumivu ambayo yalitembea kama masaa matatu. Lakini kiukweli ni yalikuwa makali mpaka nililia. Nililia kabisa machozi sababu alikuwa ni maumivu makali.
Ni maumivu makali.
Daktari aliniuliza ni kitu gani nilikula ndani ya hiyo siku, nilimuelezea, akaniambia inaonekana ni utumbo umejikunja. Sina uhakika sana lakini inavyoonekana ni utumbo una shida.
Umesokota.
Alivyoniuliza jinsi ambavyo ninajisikia, akaniambia jinsi ulivyokula kile chakula ni utumbo unakunjuka. Kwa hiyo ni utumbo umejikunja, na ikiendelea hivyo unatakiwa ufanyie operation ya haraka sana kwa sababu itakuletea shida.
Italeta shida.
Ndio. Niliwasiliana tena na watumishi na niliomba, na siku ile wakati tu ninaingia kwenye maombi ya usiku, yani tumbo liliachia muda huo huo.
Amen. Pe Yesu makofi ya shangwe. Da, pole sana.
Ninamshukuru Mungu sana. Kiukweli sasa hivi ni mzima wa afya.
Amen.
Niko njema kabisa.
Hebu mshangilie Yesu kwa afya na uzima.
Amen.
Sasa ujue wewe ni kamanda wa vita, unatangulia more than smart.
Amen.
Na baraka zako unazitangulia au unaongoza mafanikio au kwenda kwenye mafanikio.
Amen.
Na kila kiongozi hupigwa, kila mbeba mwenge ulengwa, kila mbeba bendera ulengwa, kila kamanda anayeongoza jeshi hutafutwa. Ndio maana Israel wanawatafuta wana viongozi wa nchi gani? Wa Iraq. Si unaona? Maana wanajua akimtungua kiongozi kila kitu kinayumba. Akili ya adui akutungue wewe, Ili more than smart ifanyeje? Ikolap au ilale. Kwa sababu mama ni msaidizi, si ndio eh? Ehe. Na usio unamkoromea. Unacheka.
Amen.
Wewe unaongea naye kwa maneno laini. Unajua wamama ni vyombo, Biblia inasema vidhaifu. Sio kwamba hawawezi, sio kwamba hawana nguvu, lakini wanavunjika moyo haraka sana. Na naona yeye ni kama meza iliyokubeba, ni kama miguu mitatu ya kile kiti kilicho, au tuseme kilichobeba chungu, au mafiga matatu yaliyobeba chungu. Wewe ndio una chungu, unapika chakula, lakini kilicho kushikilia chini ya moto wa Roho Mtakatifu ni mke wako. Kwa hiyo badilisha kauli, badilisha maneno, uwe unanena naye maneno malaini malaini, matamu matamu. Hata akinenepa sana sio mbaya.
Amen. Amen.
Baba, asante kwa sababu ya mtumishi wako. Kila vita mbele yake na kaa kinyume nayo kwa jina la Yesu. Kila kinachoinuka kumtafuta katika kazi, katika familia, kwenye biashara, na kipiga kwa jina la Yesu, na kiondoa kwa jina la Yesu. Wajumbe wa ibilisi wanaokuja kichwani, wanaokuja tumboni, wote wapigwe, wasambaratishwe kwa jina la Yesu Kristo. Na mzungusha wigo wa moto, wigo wa moto pande zote kwa jina la Yesu. Kila jicho ovu litakalo mwangalia lipasuke kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umemfunika kwa utukufu wako na kwa ulinzi wako. Kwa Kristo Yesu Masihi tumeomba. Kanisa lote tuseme amen. Pe Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Amen. Tuishie hapo jamani, au tumalizie na wewe mrembo. Karibu mama. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Weka mic karibu na mdomo wako.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ndio.
Baba ulisema unaona kuna mtu anatembelewa na kitu.
Anatembelewa na kitu.
Ile Jumapili ulivyotuombea, Jumatatu nikaanza kusikia hiyo hali.
Ndio.
Nikaanza kusikia natembelewa na kitu kuanzia mgongoni, yani kila sehemu natembelewa. Basi nikawa naomba peke yangu nyumbani. Nilipokuwa nikianza najaribu kuomba peke yangu, ila inashindikana.
Ndio.
Sometimes nakuja hapa tunasali wote na Mama Bella na wengine wengine, tunasali wote tu hapa afu tunaondoka nyumbani.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Nilikuwa napata tabu, yani nikilala silali mpaka nichukue maji nimwagie kitandani ndo nalala.
Ndio.
Na yani hadi nguo nilikuwa sivai. Kwa hiyo mpaka nguo nikitaka nivae lazima nipake mafuta au nimwagie maji ndo navaa.
Maji ya nini?
Yaani maji tu ya kawaida ya nyumbani namwagia, alafu ndo navaa.
Aha. Ndio.
Lakini bila hivyo sivai. Ilikuwa yani nikivaa huku yani vitu vinanitembelea na napata wakati mgumu.
Inakuwaje ukivaa vitu vinakutembelea?
Yaani nashindwa hata kuelewa ni nini. Yaani sijawahi kuvijua.
Lakini hujajua ni vitu gani hivyo. Vinakuwaje mwilini vya wakati vinakugusa?
Yaani vinakuwa vinanichoma choma.
Sio kunguni, sio chawa.
Yaani sio chawa. Hata ukitoa nguo hivi ukisema uangalie, hauoni kitu chochote.
Hauoni. Kwa hiyo ni vitu katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Ile namshukuru Mungu nimepona.
Umepona. Pe Yesu makofi kwa ajili ya mrembo. Haleluya.
Pia namshukuru Mungu kwa kuwa nimemwona mama mchungaji.
Ndio. Umemwona mama mchungaji. Wewe usiwe unapotea, watoto wanapenda kukuona.
Maana
Hebu nipishe umwangalie vizuri. Mpungie mikono basi ili asikie furaha yake.
nilikuwa namuombea, mbona mama mchungaji aje kanisani?
Mbona haji?
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Pia namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea, na pia namshukuru Mungu kwa kipindi hiki ambacho nilikuwa pamoja nanyi, nimejifunza vingi.
Amina. Ndio.
Kwa sasa nimepewa likizo ya kazi, kwa hiyo nitaenda kwetu.
Ndio. Ndio. Utaenda nyumbani kumsalimia.
Nitakaa kwa muda. Kwa hiyo namshukuru Mungu
Ndio. Kwa muda lakini utarudi.
nitarudi kama bosi wangu akinihitaji.
Ndio.
Yes. Kama asiposema anihitaji, kwa hiyo nitaishia hapo, mimi na yeye na mkataba.
Ndio.
Kwa hiyo nitarudi kwetu. Ya pia mimi ni mwanakwaya, kwa hiyo nitaenda kusimama kwenye hitaji langu.
Wewe ni mwanakwaya, kwa hiyo utaenda kusimama kuimba.
Ndio. Yes.
Na wewe unapendaje? Unapenda urudi au utokomee?
Anapenda kurudi.
Amen.
Napenda kurudi.
Alafu naona mzimu wa bibi yako. Na hiyo inayokugusagusa ni ule mzimu wake. Unajua mzimu maana yake nini?
Ni roho ya shetani inayovaa sura au iliyokuwa inamtumikisha bibi yako, sasa inataka kukutumikisha wewe. Na ile iliyokuwa inakugusa ni mikono ya huo mzimu, unataka kupapasa mwili wako. Na akigusa sehemu ambayo unamkubali au wewe mwenyewe unaridhika akuguse. Isingekuwa sio unaomba na kufanya hiyo action ya imani unaosema kwa maji, unaosema kwa mafuta, maana hiyo ni action ya imani. Mafuta na maji hayana maana, ni takataka tu kama vitu vingine, lakini hicho kitendo kwa neno la Mungu ukifanya ile kitendo cha imani ndio inaletaga matokeo, ndio imekusaidia kufanya aachie. Ukimkubali tu hiyo mikono yake, anaingiza ugonjwa pale pale. Akikugusa kama ni mgongo, kama ni tumbo, kama ni kichwa, ukimkubali tu anaingiza ugonjwa pale pale. Kwa hiyo hata ukirudi nyumbani, hata usipoomba kwa sauti, maana watu wengine wakiomba mbele ya wazazi au mbele ya ndugu, akisema mzimu wa bibi unayenitafuta shindwa kwa jina la Yesu, wengine wanafikiri unamtuhumu labda bibi yako mchawi au shangazi yako mchawi. Unanisikia binti yangu? Kwa hiyo omba haya maombi sasa. Ukienda hata kama ni jioni kabla ya kwenda kulala, sema wewe mzimu wa bibi yangu unayenitafuta, na kukataa kwa jina la Yesu, na kupinga kwa jina la Yesu. Umenisikia? Ushindi utaendelea kudumu na wewe, kwa sababu sio pepo lililoko ndani yako, ni remote spirit. Si unajuaga remote haiko kwenye TV, remote si iko mbali, lakini ukibonyeza hivi ile action ya ile remote inaenda kwenye TV. Sasa hilo pepo nalo haliko ndani yako, liko pembeni. Sasa lina remote, hizo nguvu zinakuja kukushambulia. Wanaita ni remote spirit. Mapepo ambayo yako nje yako lakini yanakuandama. Lakini kwa maombi yote yanawezekana. Kanisa waseme amen. Basi funika macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ambao unaleta ufunuo kwa kukomboa na kuwasaidia watoto wako, endelea kumsaidia binti yako kwa jina la Yesu. Ile neema uliyowasaidia na kuwafungua wengi iendelee kuwa juu yake kwa jina la Yesu. Wewe roho ya bibi wa binti huyu ambaye inakuja kumpapasa, ambaye inaleta magonjwa, ambaye inaleta mateso, ambaye inaleta kifo, ambaye inaleta huzuni, ambaye inaleta mauti, toka ndani, toka ndani, funguka, funguka, nasema funguka, nasema funguka, acha ulikoshika. Hata kama uko kwenye kaburi lake, hata kama uko mahali alikokaa, hata kama uko kwenye familia, kanisa sema pigwa, kanisa sema pigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pigwe, upigwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu. Aina zote za mizimu ya bibi mzaa babu na babu mzaa bibi na bibi mzaa babu, kwa jina la Yesu wapigwe, kwa jina la Yesu Kristo wapigwe wote, wasambaratishwe, wote wasambaratishwe.
Kwa jina la Yesu.
Moto uanze utosini mpaka uwayo wa mguu kwa jina la Yesu Kristo, ili miale ya moto iwaunguze, iwachome, iwateketeze, iwaangamize kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wateketee.
Nazungusha wigo wa moto juu ya maisha haya. Chochote ambacho kilikuwa kinatembea kwenye mwili, chochote ambacho kilikuwa kinagusagusa, kwa jina la Yesu navunja hizo kucha kwa jina la Yesu, na waharibu na wateketeza na waangamiza kwa jina la Yesu. Wanaokuja kuharibu fahamu zake, kuharibu moyo wake, roho yake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Na kama wanasimama kule kaburini, waanze kuungua moto, waanze kuungua moto, waanze kuungua moto, waanze kuungua moto, waanze kuungua moto. Hata wako nyumbani, popote pale walipo, kwa jina la Yesu, waanze kuungua moto, waanze kuungua moto, waanze kuungua moto, waanze kuteketea, waanze kuteketea, waanze kuteketea. Nasema teketea, nasema teketea, nasema teketea. Mahali uliposhika kwenye nafsi ya mtoto huyu, kwenye roho yake, kwenye mwili wake, sema teketea, Sema teketea.
Teketea. Teketea.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Sema tena. Sema tena.
Teketea. Teketea.
Sema tena.
Teketea.
Wanaokuja kwenye macho, wanaokuja moyoni, wanaokuja kwenye akili, wanaokuja rohoni, wanaokuja mwilini, kwa jina la nani?
Teketea. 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 La Yesu.
Uwe mzima kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Hebu niangalie sasa. Uko mzima. Amen. Na utembee katika hiyo afya. Haleluya. Fungueni kanga, mwachieni aende kwa uzima. Haleluya. Tuishie hapo kwa ushuhuda na tusimame mbele za Mungu sasa. Tusimame mbele za Mungu sasa. Nina maneno machache. Hivyo ulivyoinua mikono, umeinua silaha za vita.
Ndio Yesu.
Umeinua silaha za vita. Inua juu kabisa mbele za Mungu. Kama shujaa anayeinua ngao, anayeinua mkuki, anayeinua mishale, anainua bunduki, anainua bomu, anainua skad kwa ajili ya vita na kwa ajili ya ushindi wako, kwa ajili ya kutetea familia, kutetea watoto wako, kutetea ndugu zako, kutetea biashara yako, kutetea kazi yako. Usiwe mlegevu saa ya kiroho, uwe shujaa nyakati zote. Masaa ya kiroho uwe shujaa. Usikubali kulegea na kufungua fungua macho. Zama katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya ushindi wako, kwa ajili ya baraka zako. Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, nasimama kama shujaa na utetezi wa maisha yangu.
Nasimama kama shujaa na utetezi wa maisha yangu. Maana umemwambia Musa, ni wewe utakayewatoa wana wa Israeli kutoka Misri.
Maana umemwambia Musa, wewe utakayewatoa wana wa Israeli kutoka Misri.
Na yeye akaenda kama shujaa, akasimama mbele ya Misri, akasimama mbele ya Farao na taifa lote la Misri.
Na yeye akaenda kama shujaa, akasimama mbele ya Misri, akasimama mbele ya Farao na taifa lote la Misri.
Hata saa ya mwisho wana wa Israeli wakakombolewa, wakatoka Misri.
Hata saa ya mwisho wana wa Israeli wakakombolewa, wakatoka Misri.
Na mimi nasimama katika nyakati zangu, katika majira yangu, katika muda wangu, kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya kazi yangu, katika jina la Yesu.
Na mimi nasimama katika nyakati zangu, katika majira yangu, katika muda wangu, kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya kazi yangu, katika jina la Yesu.
Na kila kifungo kama cha Kimisri kianze kuvunjika, kianze kuvunjika kwa jina la Yesu.
Na kila kifungo kivunjike, kianze kuvunjika kwa jina la Yesu.
Vunja kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo kianze kuvunjika.
Navunja kila kifungo, kila kifungo cha kimisri kwa jina la Yesu aliye hai.
Vunja kwa mikono yako kwa jina la Yesu. Vifungo vya akili, vya fahamu, kwa jina la Yesu vianze kuvunjika, vianze kuvunjika, vianze kuvunjika kwa jina la Yesu.
Ninavunja kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Vifungo vya akili, vifungo vya mawazo, vifungo vya ufahamu, ninavunja kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila komeo, kila kitasa vianze kuvunjika, zinazoshika mawazo, zinazoshika moyo, zinazoshika roho, zinazoshika mwili, vunjika kwa jina la Yesu Kristo.
Zinazoshikilia moyo, zinazoshikilia akili, vunjike kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Weka mkono wako wa kuume kwenye macho yako ili uondoe ganzi ya usingizi kwa jina la Yesu. Sema wewe ganzi ya usingizi, toka kwenye macho yangu, toka ndani yangu.
Wewe ganzi ya usingizi, toka kwenye macho yangu, toka ndani yangu.
Nataka kusikia neno la Mungu, sitaki kusinzia.
Nataka kusikia neno la Mungu, sitaki kusinzia, nataka kumwelewa Mungu, nataka kumjua Mungu na uwezo ulio katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu.
Nataka kumwelewa Mungu, nataka kumjua Mungu na uweza ulio katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Ganzi ondoka, ondoa hiyo ganzi, ondoa hiyo ganzi, ondoa hiyo ganzi.
Ondoa kila ganzi, ondoa kila ganzi kwa jina la Yesu.
Ondoa hiyo ganzi kwenye macho yako kwa jina la Yesu.
Ganzi la kataa, ganzi la usingizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lazima kuachie, lazima kuachie kwa jina la Yesu. Mapepo na majini, kuzimu na laana, virusi vya ulimwengu wa roho viondoke, viyeyuke, vitoweke, vihame katika jina la Yesu.
Upepo wa kichawi kwa jina la Yesu, upepo wa usingizi ondoa kwenye macho yangu, ondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Mpe Yesu makofi ya shangwe na ukae sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na ufungue neno la Mungu kitabu cha Samueli wa pili 11:25.
Amen.
Samueli wa pili 11:25. Neno la kutiana moyo. Mwambie jirani yako, mtie moyo basi jirani yako.
Tie moyo basi jirani yako.
Ehe, mwambie jirani yako, mtie moyo jirani yako.
Tie moyo jirani yako.
Haleluya.
Amen.
Yesu amekuja duniani kututia moyo, tusivunjike moyo.
Amen.
Tusonge mbele katika hii huduma.
Amen.
Tujue sisi wanadamu ni kama miungu.
Amen.
Tujue tumewekwa kama Mungu duniani.
Amen.
Mungu akisema ni sisi ndio tunasema.
Amen.
Mungu akifanya ni sisi ndio tunafanya. Huwezi kuona malaika au Mungu akitembea kwa miguu sokoni akihubiri Injili, lakini wewe ndio anaingia ndani yako anaanza kufanya hiyo kazi.
Amen.
Na Mungu amekuita wewe ufanye hiyo kazi. Haleluya.
Amen.
Hivyo ujipe moyo.
Amen.
Saa imefika ya kukamilisha injili duniani, twende mbinguni.
Ndio. Amen.
Soma mtumishi wa Mungu.
Kitabu cha Samueli wa pili 11 mstari wa 25.
Ndio. 25.
Inasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Basi Daudi akamwambia yule mjumbe,
Basi Isaac anawaambia wana wa Yerusalemu,
basi mwambie Yoabu maneno haya,
waambie mashujaa walioko katikati yenu maneno haya.
Jambo hili lisiwe baya machoni pako,
Kwamba mambo haya mnayoyaona hapa duniani, iwe majanga, iwe shida, iwe magonjwa, iwe mateso, iwe hali ngumu, usione kwa macho yako tu,
maana upanga hula huyu kama unavyomla huyu.
kwa sababu upanga unatafuna huyu kama inavyomtafuna huyu.
Zidi kutia nguvu vita vyako juu ya maji, juu ya mji ukauangushe.
Lakini sasa kinachotakiwa ni wewe kutia vita vyako nguvu, au kutia moyo vita vyako, ili ukaangushe hilo jaribu, ukaangushe huo ugonjwa, ukaangushe hiyo mateso. Ni kutia moyo vita vyako. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ni kufanyaje ili upate kuikaribia mji na kuangusha?
Ni kutia moyo vita vyako Amen.
Unajua silaha za ibilisi anazotumia ni hofu. Usipojitia moyo, ukibeba mashaka, ukibeba hofu, ukiogopa, kile kitu kinakudhuru.
Amen.
Yuko wapi ile binti yangu? Ukiwa na hofu tu jioni kabla ya kulala, mpaka tu nijimwagie maji ndio nivae nguo nilale. Hiyo hofu tu adui anatumia kukushambulia. Lakini sasa itie moyo vita vyako.
Amen.
Au itie nguvu vita vyako.
Amen.
Kama shujaa unasema hata nisipovaa nguo nalala.
Amen.
Hata nikivaa bila kujimwagia maji nalala.
Amen.
Kwa sababu najua mentali manabii wa siku hizi wamejenga watu kwenye mawazo kwamba usipokuwa na maji na mafuta hakuna kinachotokea. Yesu hajabeba, mitume wengine hawajabeba, lakini wengine walibeba.
Amen.
Kwa mfano Yakobo alikuwa anatembea tu na begi lake lina mafuta ndani, kwa sababu ameona kwa baba yake anafanya hivyo juu ya Mungu wake. Kwa hiyo Yakobo alipolala tu, malaika wakashuka na kupanda wakati akiwa safarini porini peke yake. Alipoamka anatetemeka na yale maono, kuona malaika wanapanda na kushuka. Lile jiwe ambalo ameliegemeza kichwa chake akalisimamisha, akasema yamkini hapa ni lango la Mungu. Kamimina mafuta. Sasa nataka nikuulize, hiyo mafuta ametoa wapi? Ghafla tu usiku akilala. Alikuwa nayo. Lakini si kila wakati tu unaamini juu ya vitu kama hivyo. Usije ukabadilisha ikawa hirizi. Mwambie jirani yako usibadilishe ikawa hirizi.
Usibadilishe ikawa hirizi.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu vitambaa vya Paulo wakati anatuma vile vitambaa akiviombea leso na kuwapa watu, vilikuwa vinaenda vinaponya. Lakini watu hawajafanya hirizi kitambaa cha Paulo. Maana ni ufunuo wa Mungu kwa ajili ya mitume. Haleluya.
Amen.
Unajua mitume wanafundishwa njia rahisi ya kumjua Mungu, au manabii njia rahisi ya kumjua Mungu. Lakini imani kamili. Kwa sababu hebu niambie, Mwamposa kwani anatembeaga na mafuta na maji? Kwa nini wewe utembee nayo? Mwamposa na wewe ni tofauti. Biblia inasema Elia alikuwa binadamu kama sisi, mwenye damu na nyama. Lakini alifanyaje? Hebu sema aliomba.
Aliomba
mvua isinyeshe miaka 3.5, na mvua ikinyesha.
Ndio.
Wala hajamwaga maji na mafuta. Nisaidie kusema sha.
Shia.
Kwa hiyo inua imani yako, upambane vita vyako.
Ndio.
Sijasikia kelele.
Amen.
Sijasikia sauti.
Amen.
Inua nini?
Imani.
Inua nini?
Imani.
Ukatetee vita vyako sasa.
Ndio.
Na ukapambane mpaka kitu kitokee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilipookoka tu nilianza hivyo vita vya kwangu mwenyewe. Kwa sababu nilikuwa naona binadamu wote ni sawa tu. Hakuna binadamu ambaye anaweza akafanya kitu duniani. Akasema lakini nikisoma Biblia, mbona inaniambia hawa mitume na manabii walifanya? Kwa hiyo nikaanza kuomba. Kitu cha kwanza nilichoanza kufanya test ni watoto wa surua. Wakati ule surua ilipoanza ilikuwa haina dawa, mpaka walipokuja kugundua chanjo, wakaja kugundua madawa ambao watoto wanachanjwa kwa ajili ya ugonjwa wa surua. Kwa hiyo nikaanza kupita kijijini. Nikamwambia Mungu, yani ishara hii isipotokea, sitaamini tena maneno yako. Sitaamini tena Biblia, na nitaenda nitasuka rasta. Si unajua Wamasai wanasuka rasta eh? Alafu niende kwa wachawi kabisa wa Kimasai, nijipake yale matakataka yote ya Kimasai, nizamie porini.
Nisiamini kabisa juu ya Mungu wa Biblia. Lakini ile familia ya kwanza, ninatoka kwenye maombi, familia ya kwanza naingia, bibi mwenye hiyo familia akaanza kupagawa bila kusema na mimi kitu chochote.
Amen.
Ametoka tu ndani, tunakutana uso kwa uso hivi, kuangalia tu uso wangu, sijamsalimia, sijasema naye chochote.
Amen.
Akaanza kibibi kimekawia hapo mlangoni. Nikageuka, nikaangalia kushoto, nikaangalia kulia. Nini kimetokea? Nataka kusogea nyuma. Unajua ishara ya Roho Mtakatifu saa nyingine inamshangaza hata mwenye kubeba ishara. Nisaidie kusema amen.
Amen. Amen.
Hata wewe mwenyewe unashangaa. Kitu gani kinatokea?
Amen.
Kitu gani bibi? Kwa hiyo alipopiga hiyo kelele ndio waanze familia kukusanyika.
Amen.
Wakaanza kuja. Nilikuwa mchanga kiroho, kwa hiyo sijui kinachoendelea. Kwa hiyo alipokuja kwa wingi, baadaye nikimwangalia hivi anakunja shingo hivi. Hataki kuniangalia. Nikamwambia watu nyosheni uso wake aniangalie. Nini hataki kuniangalia? Kwa hiyo wanaume wakaja wakambana kibibi kiniangalie. Kwa hiyo tumeangaliana na mimi nikapata ujasiri sasa. Kumbe akiniangalia anapagawa. Haleluya. Unajua saa nyingine kuna kitu kinakutia ujasiri, unasema kumbe nikifanya hivi kiki kinatokea. Na unajua uchanga wa kiroho wewe unajua kwa sababu ulianza na mimi nikiweka mkono juu kumbe anapagawa na unaweka hata kwa nguvu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nikamkaribia kibibi. Kaza uso kabisa. Kibibi kikaanza, nikakaza uso kabisa. Kibibi wakaniambia toka. Baadaye nagusa kichwa chake, mapepo anaruka kule bibi, mapepo yanatoka.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Nikamwambia kusanyeni watoto wote wa surua sasa, waleteni wote. Nguvu zimeanza kuniingia.
Ndio.
Napambania vita vyangu.
Amen.
Napigania vita vyangu.
Amen.
Natetea mji wangu.
Ndio.
Ukombozi wa watu wangu.
Amen.
Piga kelele sema amen.
Amen.
Pe Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Watoto wote wa surua kwenye ile familia walipona bila kupelekwa tena popote. Yale mazagazaga ya Kimasai ya kwenda kuokota porini kuja kuwafukizia watoto wote, nikawaambia hakuna, wote wamepona.
Amen. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hiyo ndio ikanipa ujasiri nitembee nikisema Yesu anaokoa, Yesu anaponya.
Amen.
Na nikapambania. Hebu soma Isaya 41. Isaya 41. Tusomee Isaya 41 na tunamalizia hapa hapo, tunafanya maombi 6 mpaka 10.
Kitabu cha Isaya 41 mstari wa 6 hadi wa 10.
6 mpaka 10. Haleluya.
Amen. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Wakasaidiana kila mtu na mwenzake.
Wakafanyaje wapendwa?
Wakasaidiana.
Wakafanyaje?
Wakasaidiana.
Hapa Yerusalemu tuko kusaidiana, nisaidie kusema amen.
Amen.
Tuko kutiana moyo, nisaidie kusema amen.
Amen.
Tuko kubebana, nisaidie kusema amen.
Amen.
Tuko kufarijiana.
Amen.
Tupo kuombeana.
Amen.
Kwa hiyo kila mtu amwombee ndugu yake.
Amen.
Kila mtu amsaidie ndugu yake.
Amen.
Kila mtu amtie moyo ndugu yake.
Amen.
Kila mtu amshike mkono ndugu yake.
Amen.
Mbinguni tunaingia pamoja.
Amen.
Ehe.
Kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu.
Hebu mgeukie jirani yako mwambie uwe na moyo mkuu.
Uwe na moyo mkuu.
Hata kama mateso, hata kama msiba, hata kama tabu, hata kama shida, hata kama umaskini, hata kama ufukara, hauna pesa, haujaliwi, hawakuangalii.
Uwe na moyo mkuu. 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 Uwe na moyo mkuu.
Mbona sisikii mkisema?
Uwe na moyo mkuu. Shia.
Unanivunja moyo badala ya kunitia moyo. Mwambie jirani yako shia.
Shia.
Unamvunja moyo mchungaji badala ya kumtia moyo.
Unamvunja moyo mchungaji badala ya kumtia moyo.
Hata kama ni mateso.
Tuna shida.
Ai. Sema uwe na moyo mkuu.
Uwe na moyo mkuu.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ni tabu.
Uwe na moyo mkuu.
Unamwambia jirani yako sasa, sio mimi. Haleluya.
Amen.
Hata mambo yakiwa magumu, sijasikia sauti.
Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu.
Hata kama biashara haijaenda vizuri, hata kama unasumbuliwa na madeni, hata kama mwenye nyumba anakuja kesho kukudai kodi ya nyumba yake, hata kama kwa mangi unadaiwa.
Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu.
Haleluya.
Amen.
Hata kama umeomba kazi bado hujapata, Hata kama maadui zako wanakusomea, hata kama umepata hasara kwenye biashara, kampuni haiendi vizuri, watu wanakusomea, hauna gauni mpya toka mwaka uanze, hauna kiatu kipya kama ya mchungaji toka mwaka uanze, hauna pesa mfukoni, hauna nyama katika mwili, na wewe unapenda unenepe lakini bado hujanenepa.
Uwe na moyo mkuu. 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 Uwe na moyo mkuu.
Hata kama maadui wanashangilia majanga ulionayo, hata kama magonjwa hayatoki kwako, hata kama unasumbuka asubuhi na jioni na ufanikiwi, Hebu piga kelele, sema uwe na moyo mkuu.
Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu.
Ambia jirani yako uwe na moyo mkuu.
Uwe na moyo mkuu.
Kwa Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Ehe.
Seremala akamtia moyo mfua dhahabu.
Ehe. Huyu seremala bwana ni mtu ambao, lakini kuna mfua dhahabu, mtu anaiuza dhahabu, anatengeneza pete, anatengeneza hereni, anatengeneza mkufu, lakini wote wanageukiana. Hebu Faraja seremala amgeukie mwenzake hapo mfua dhahabu, amwambie uwe na moyo mkuu. Haleluya.
Amen.
Geukie jirani yako mwambie uwe na moyo mkuu.
Uwe na moyo mkuu.
Hata kama ni mfanya biashara, hata kama ni mfua fedha, hata kama ni seremala, hata kama ni muuza nyanya, hata kama ni muuza duka, hata kama ni mwajiriwa, kampuni haijafanikiwa, watu hawaji kwenye tenda, watu hawaji dukani, uwe na moyo mkuu.
Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Amen.
Pambania imani yako, tetea haki yako, pigania nafasi yako mpaka utakapothibitika.
Amen. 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 Amen.
Ehe.
Na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuawe.
Ndio, mtu ambaye anapiga fuawe na huyu anayelainisha kwa nyundo wanageukiana, wanatiana moyo.
Amen.
Safari yetu bado ni mbali wapendwa.
Amen.
Bado ni ndefu.
Amen.
Huku tunaanza tu, lakini bado tunahitaji kutiana moyo.
Amen.
Bado tunahitaji kutembea mwendo mrefu.
Amen.
Unstoppable speed bado ina speed nyingi, bado ina masafa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kabla Yesu hajarudi tunataka kwenda masafa marefu.
Amen.
Tunataka kutembea mwendo mrefu.
Amen.
Tunataka kwenda spidi.
Amen.
Kufikia roho za watu.
Amen.
Kufikia taifa hadi taifa.
Amen.
Kufikia maisha ya watu.
Amen.
Kufikia kijiji hadi kijiji.
Amen.
Kuwatia moyo wana wa ufalme.
Amen.
Kuambia baba yao yupo.
Amen.
Na yeye atarudi kuwachukua kwenda kupumzika milele.
Amen.
Ehe.
Na akisifu kazi ya kuunga akisema ni kazi njema.
Ndio.
Naye akaikaza kwa misumari.
Naye akaikaza kwa misumari isitikisike.
Isitikisike. Mstari wa 8.
Ndio.
Nawe Israeli mtumishi wangu,
Na wewe Yerusalemu watumishi wa Mungu,
Yakobo niliyekuchagua,
wana wa hapa Dar es Salaam ambao umechaguliwa na Mungu,
mzao wa Ibrahimu rafiki yangu,
mzao wa Ibrahimu kwa imani ambaye alikuwa rafiki wa Mungu,
wewe niliyekushika toka misho ya dunia,
ambaye Mungu amekushika kule uliko kuwepo, wengine Tabora, wengine Kigoma, wengine Morogoro, wengine Uchagani kule, wengine Umasaini. Ametushika kwa mikono
na kukuita toka pembe zake,
na kwa sauti yake akatuita kutoka kona tuliokuwepo,
nikikwambia wewe u mtumishi wangu.
Akatuambia kwa sauti yake sisi ni watumishi wake.
Nimekuchagua wala sikukutupa,
Ametuchagua sisi, wala hajawahi kututupa toka tulipoitwa kwenye hii huduma mpaka leo hii, hajawahi kututupa.
Usiogope kwa maana,
Basi nakwambia usiogope. Mgeukie jirani yako mwambie usiogope.
Usiogope.
Mwambie jirani yako usiogope.
Usiogope.
Ehe, kwa maana
Maana mimi nipo pamoja nawe.
usiogope, maana Mungu wetu yuko pamoja nasi.
Usifadhaike,
Wala usivunjike moyo wala kufadhaika,
kwa maana mimi ni Mungu wako.
maana Mungu wetu ni Mungu wetu.
Nitakutia nguvu.
Atatutia nguvu wakati wa kulegea kwetu.
Naam, nitakusaidia.
Naam, atatusaidia wakati tunahitaji msaada wake.
Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Naam, atatushika kwa mkono wake wa kuume, tena katika haki yake. Simama juu, funika Biblia yako, funga simu yako, simama kwa neno la kutiwa moyo kwako.
Jina la Yesu. Naja mbele za uso wako.
Naja mbele za uso wako.
Mimi mwenye dhambi, naomba unirehemu, naomba unisamehe, nisafishe kabisa, niondolee dhambi zangu za ubinadamu wangu, za unyonge wangu, ya maisha yangu, ya kujua kwangu na kutokujua kwangu, nioshe nitakase kwa damu ya mwana-kondoo, nisafishe kabisa, nifanye kuwa mweupe sawasawa na neno lako.
Mimi mwenye dhambi, naomba unirehemu, naomba unisamehe, nisafishe kabisa, niondolee dhambi zangu za ubinadamu wangu, za unyonge wangu, ya maisha yangu, ya kujua kwangu na kutokujua kwangu, nioshe nitakase kwa damu ya mwana-kondoo, nisafishe kabisa, nifanye kuwa mweupe sawasawa na neno lako.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 51 mstari wa 7 inasema ya kwamba unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 51 mstari wa 7 inasema ya kwamba nisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, nioshe nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Nioshe, nisafishe, nitakase kabisa, nifanye kuwa mweupe kuliko theluji.
Nioshe, nisafishe, nitakase kabisa, nifanye kuwa mweupe kuliko theluji.
Niondolee udhalimu wa matendo maovu niliyokuwa ninafanya kama binadamu.
Niondolee udhalimu wa matendo maovu niliyokuwa ninafanya kama binadamu.
Unipe kibali mbele za uso wako, maana imeandikwa waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 9 inasema ya kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Unipe kibali mbele za uso wako, maana imeandikwa waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 9 inasema ya kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Naomba unisafishe, niondolee udhalimu wa maneno yangu, wa matendo yangu, wa kazi yangu, ujinga wangu, wa njia zangu, wa maisha yangu.
Naomba unisafishe, niondolee udhalimu wa maneno yangu, wa matendo yangu, wa kazi yangu, ujinga wangu, njia zangu, wa maisha yangu.
Niondolee udhalimu wa aina yeyote.
Niondolee udhalimu wa aina yoyote.
Unipe kibali mbele za uso wako, kama ulivyompa Esta, kama ulivyompa Daudi, kama ulivyompa Ibrahim, ukamuita rafiki yako katika jina la Yesu.
Unipe kibali mbele za uso wako, kama ulivyompa Esta, kama ulivyompa Daudi, kama ulivyompa Ibrahimu, ukamuita rafiki yako katika jina la Yesu.
Na hawa maadui wanaonitafuta usiku na mchana, wanakuja kwangu kuniandama, kuniharibu, kunitesa kwa magonjwa, kwa hasara, kwa umaskini, kwa shida, kwa tabu.
Hawa maadui wanaonitafuta usiku na mchana, wanakuja kwangu kuniandama, kuniharibu, kunitesa kwa magonjwa, kwa hasara, kwa umaskini, kwa shida, kwa taabu.
Leo nawapiga kwa jina la Yesu.
Leo nawapiga kwa jina la Yesu.
Leo nawaondoa kwa jina la Yesu.
Leo nawaondoa kwa jina la Yesu.
Na kuapisha, achia mwana wa Mungu, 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 achia watoto wa Mungu, achia, mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia, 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 fire, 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 toka ndani, toka ndani, nakuapisha, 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 achia Yesu, toka ndani, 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 toka ndani.
Roho ya mauti nakuapisha, achia, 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 achia. Yesu, kwa jina la Yesu, nakuamuru achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu, achia, achia, kwa jina la Yesu, nakuamuru achia, kwa jina la Yesu, nakuapisha, achia, nakuapisha, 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 achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, fire, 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 fire.
Watu wa Roho Mtakatifu, watu wa Roho Mtakatifu, watu wa Roho Mtakatifu, fire, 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 kwa jina la Yesu, teketea, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina
Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Weka mic, weka mic. Tamka, tamka adui, tamka ibilisi, fire. Tamka, tamka, fire. Tamka, nikuache uendelee kutesa maisha haya. Fire, fire. Endelee kutesa roho yake, endelee kutesa maisha yake. Toka ndani, toka ndani, shika mkono, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, fire, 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 toka ndani.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 kwa jina la Yesu, toka, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo,
Nakuapisha kwa jina la Yesu, nakuapisha kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, kwa jina la Yesu, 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 moto, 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 kwa jina la Yesu, teketea, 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 Teketea kwa jina la Yesu.
Funguka, funguka, toka ndani. Moto, moto wake, moto wake, moto wake. Natuma miale ya moto, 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 fire, tuma miale ya moto, tuma miale ya moto, waka moto, waka moto, waka moto, teketea, ungua, chomeka, pepo, pepo mharibifu, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, Chia uzazi, chia uzazi, chia uzazi wake, chia tumbo lake kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Na kuunguza moto, na kuchoma moto, na kuchoma moto.
Ungua moto, ungua moto, ungua moto, ungua moto, ungua moto, ungua moto, teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Adui wa maisha haya, adui wa binti huyu, adui wa binti huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rasakata, rebo shekete, rababajata, rebo sete, rababayanta, rebo shaka, rabayanta, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya Kristo Yesu.
Wote waungue moto, wote wateketee, wote wateketee kwa jina la Yesu, wote wateketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wateketee, teketee, ateketee kwa jina la Yesu, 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 achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Natuma miale ya moto, natuma miale ya moto kuacha huru wote walioonewa, wote walioonewa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natuma miale ya moto, funguka kwa jina la Yesu, funguka. Achia nafsi yake, achia roho yake, achia mwili wake, achia moyo wake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Natuma mwale wa moto, tuma mwale wa moto, tuma mwale wa moto, natuma mwale wa moto, natuma mwale wa moto. Out!
Moto kwa jina la Yesu, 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 achia, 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 achia,
Out! Out! Katika jina la Yesu, wewe mzima kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya Kristo Yesu, damu ya Masihi, damu ya ukombozi, damu ya mwana Mungu. Rabo sakata, ebesete, rabayanta, kwa jina la Yesu. Mwambie achie nafsi yako, roho yako, mwili wako, maisha yako kwa jina la Yesu. Mwambie achie, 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 peleka madhabahuni, mwambie achie kwa jina la Yesu.
kwa jina la
Damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya Kristo Yesu. Natuma mwale wa moto, natuma mwale wa moto kutoka utosi mpaka uwayo wa mguu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Popote ulipo wewe, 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 lazima utoke. Toka, toka. Fire! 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 Aina za maadui, aina za maadui, aina za mateso, aina za kuzimu, mapepo na majini, kuzimu na laana, falme za giza, utawala wote uliokuwa umemiliki maisha haya, vunjika, vunjika, toka ndani. Acha maisha yake, acha roho yake, acha mwili wake, acha nafsi yake, acha roho yake, acha nyota yake, acha nyota, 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 acha nyota yake. Nakukabili kwa jina la Yesu, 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 nakukabili kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Iko ya karobosaka. Kila anayekuja kinyume na maisha haya, kila anayekuja kinyume na roho yake, kila anayekuja kinyume na mwili wake, kila anayekuja kinyume na biashara yake, kila anayekuja kinyume na roho yake, funguka ndani, toka ndani, funguka. Anayekuja kwa siri, anayekaa kwa siri, kutana na miale ya moto, kutana na miale ya moto. Saa ya Yesu ya ukombozi, saa ya kuacha huru waliofungwa, saa ya kuacha huru waliofungwa, saa ya kuacha huru waliofungwa, saa ya kuacha huru waliofungwa. Beba madhabahu. Rasakata, funguka, funguka, legea, vunja hiyo nguvu. Wakati unamshika unasema kwa jina la Yesu. Usimshike tu hivi hivi, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Unasema kwa jina la Yesu kama askari, kama shujaa wa vita. Raya masaka rababa yantaraba rebe sekete rababa yantarabo saka rababa shika, kila aina ya kamba, kila aina ya kifungo, kila aina ya zuio, kila aina ya giza, kila aina ya uchawi, kila aina ya uharibifu unaotafuta maisha ya mwanaume huyu, kwa jina la Yesu Kristo apigwe. Kwa jina la Yesu, wanaokuja usiku kwenye ndoto, wanaokuja usiku kwenye ndoto, wanaoshambulia maisha haya, leo nawashambulia, leo nawashambulia, leo nawashambulia kwa jina la Yesu Kristo. Leo nawapiga kwa miale ya moto, kwa miale ya moto, wanaotafuta maisha yake, wanaotafuta kipato chake, wanaotafuta roho yake, wanaotafuta nyota yake, leo wapigwe kwa jina la Yesu Kristo. Natuma miale ya moto, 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 natuma miale ya moto. Rasakata rabo sheke rababayanta, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Kristo Yesu, damu ya Masihi, Damu ya ukombozi, damu ya mwana Mungu. Roho ya Bosaka, ribo saka, liitie jina la Bwana, liitie jina la Bwana, liitie jina la Bwana, usinyamaze, usinyamaze, endelea kuliitia jina la Bwana. Raya masaka, rapapa, rapapa, naita mwali wa moto juu ya nafsi hii, juu ya roho yake, juu ya mwili wake, maadui popote walipo, maadui popote walipojificha juu ya maisha haya, leo natuma mwali wa moto, nafanya mashambulizi, nafanya mashambulizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nafanya mashambulizi wanaotafuta maisha haya, wanaotafuta roho yake, wanaotafuta mwili wake, wanaotafuta biashara yake, wanaotafuta nyota yake, wapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, uanze kuwaka kutoka utosini mpaka uwayo wa mguu, kutoka utosini mpaka uwayo wa mguu, kwa jina la Yesu Kristo. Maisha haya nanena ukombozi, nanena ukombozi, nanena afya, nanena uzima, nanena baraka, nanena mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Raya basaka, raya basaka, rapapa, kwa jina la Yesu. Mwali wa moto unaotembea juu ya maisha yake, kwa jina la Yesu awe huru, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Nanena ukombozi, nanena afya, nanena uzima, nanena baraka, nanena mafanikio, nanena uzima, nanena afya kwa jina la Yesu Kristo. Natuma mwali wa moto juu ya maisha haya, juu ya roho yake, juu ya mwili wake, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa uko huru na utembee katika afya, katika mafanikio. Simama mbele za Mungu usikaa. Simama mbele za Mungu, inua mikono juu. Simama mbele za Mungu, inua mikono juu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, na mimi nakuhitaji kwa ajili ya ukombozi wangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya roho yangu. Masaa ya kufa kwangu, malaika wake kwangu, kwa jina la Yesu. Naepuka mauti, naepuka kifo, naepuka laana, naepuka jehanamu. Nimeweka mikononi mwako. Naita ulinzi, naita afya, naita mafanikio, naita baraka juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Asante Yesu, maana umenifungua na kuniweka huru, na kuanzia sasa natembea kwa ujasiri kwenye mafanikio yangu, kwenye baraka zangu. Natembea uwandani, natembea uwandani kwenye mafanikio yangu, kwenye baraka zangu, kwenye afya yangu, kwenye ushindi wangu, kwenye neema yangu, kwenye mafanikio yangu, katika jina la Yesu.
Neema yangu, mafanikio yangu katika jina la Yesu.
Na ninyi maadui zangu mmekwisha anguka, mmekwisha anguka, nami nakanyaga juu ya makaburi yenu.
Ninyi maadui zangu mmekwisha mmekwisha.
Natembea kwa ushindi, natembea kwa ushindi, natembea kwa ushindi, natembea kwa ushindi.